Mpaka ametoa machozi. Hey, poleni, ninaombea poleni sana. Na ndio maana nitakuwa naombea mkienda kule Mungu awasaidie. Amelia mama. Sasa mama yetu, Bwana asifiwe. Kwani uko wasikia nini? Umesikia nini? Umesikia nini? Umesikia pain ile ya kujifungua? Eh? Siongea kwa nguvu. Umesikia pain ya kujifungua? Si nimekwambia kwa namalizia labor ward yake hapa. Alafu sasa hii ile gharama umeshalipa. Una miezi mingapi ndio ujifungue? Ni huu mwezi. Hata sasa hivi uko na nini hapa kijembe? Wale mnaweza mkasaidiana hapa. Nani hapa amesomea udaktari? Mtoto alipimwa akaambiwa amegeuka ama tumgeuze? Amegeuka. Ningemwambia akageuka hapa. Anageuka hapa alafu anasema nakuja. Hakuna kitu Mungu hawezi akafanya. Kwa nini hawezi akafanya? Ukikaa na yeye na kumwamini. Anasema ukiamini ishara hizi zitaambatana nawe. Na anasema mkiniamini mtafanya makubwa kuliko yale mambo ambayo hakuandikwa Kristo hakuyafanya. Sisi Mungu anaweza kutusaidia kwa njia ya kumwamini. Ametuachia tuyaendeleze. Sasa mama, Mungu amekusaidia, utazaa bila uchungu, hakutakuwa na pain. Na mtoto wako ulipima ukaona ni nani? Kuna siku nilikuombea kama ningetaka mtoto gani, alafu kijana, alafu uliniambia nikuombee wataka kijana, alafu tukaomba ukaenda ukapata ni msichana. Maana wewe ulikuwa unatamani ni kijana, ni kijana, alikuwa anaaminia kijana. Sasa alipima akapata msichana. Unakumbuka yule msichana wa Malindi alishuhudia hapa, yule alibadilika tumboni akawa nani? Msichana. Alikoko mwanamume tumboni, baada ya maombi akageuka akawa msichana. Tumgeuze huyu. Imani zenu zitasababisha muujiza usitendeke. Tumgeuze awe msichana vile anatamani. Unatamani? Unaamini Mungu tukiomba itatendeka? Mnaamini tukiomba hiyo itatendeka? Amen. Mimi mnaniingiza kwa majaribu bure. Aliyetenda Malindi hawezi akatenda hapa. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Nitaomba maombi mawili. May God grant your desire and may he do his will. Sasa sijui ni gani hapa. Kama Mungu atatamani kufulfill your desire, he will change. Kwa sababu hata yule nilimwombea hivyo. Nikamwambia sasa mama, akupe usingizi uone kwanza ni nani. Alale, apewe usingizi. Baba, naomba umpatie usingizi wa ndoto. Hii sindano ile ya Roho Mtakatifu. Mpatie usingizi. Mwache alale wewe. Sio mtoto watu alale. Na pole pole mwache alale. Nafungua anga ya mbinguni. Mfunulie ni nani amebeba hapa. Let your desire, let your will be done. In Jesus' name. Lala usingizi. Ulale kabisa. Nani anamjua huyu mama? Anaitwa nani? Eh? Anaitwa? Anaitwa nani? Catherine. Catherine. Catherine amelala. Kuja. Catherine amelala, mwacheni alale. Nini ni umeona hapa? Eh? Umelala tu. Hakuna kandoto kimekutokea. Haukuona matumbo ya kuvuruga vuruga kwako. Tumbo lako kwa unasikia linafanya nini basi? Uko unasikia una pumzi inapumuliwa kwa tumbo lako. Tumesema badilishie kizazi. Tumesema hivyo. Sasa tumeondoa kizazi kile ambacho hakitaki watoto. Tukaweka kizazi kile cha kupokea watoto.
Na ukasikia pumzi zimepulizwa kwa tumbo lako. Inafanya fanya hivi. Unasikia mkono. Uko unasikia nini? Inapuliziwa. Sasa Mungu akawa anapuliza uhai katika tumbo lako. Enda upate watoto, si mtoto, watoto. Sema enda upate watoto, si mtoto, watoto. Nasema aende apate watoto, si mtoto, watoto. Tukimaliza hii tunaanza kuingia kwa maombi, alafu uwe tayari sasa. Nimefanya haya yote kuweka imani yako iwe strong. Baba, asante kwa sababu umebarikiwa mama. Amesema ni Catherine. Catherine. Catherine ye. Catherine ya. Catherine amelala. Sasa tumwamshe. Nakata communication ya anga katika ulimwengu wa kiroho, namrudisha katika usingizi, arudi hapa duniani. In Jesus name. Nimemaliza hiyo sindano, nimemdunga iishe nguvu. In Jesus name. Catherine. Saidieni kuamka. Simpokee hii neema, mwende kwa nyumba yenu. Naombea tomato. Hata kama tomato umezinunua Kongowea na hazijaiva, unaziekelea mkono zinaiva zote sasa hivi. Niangalie in Jesus. Amen. Sema, umeona nini? Umeona mtoto gani? Eh? Umeona mtoto gani? Umeona mvulana. Umeona mtoto gani? Na ulipokuwa umepimwa na daktari akakuonyesha mtoto gani? Alikwambia ni msichana. Ulipoingia wadi ya mbinguni katika ulimwengu wa kiroho ukaona mtoto gani? Bwana nipungue, wewe uongezeke. Haitabadilishwa kile ulichoona. Yusufu aliona ukubwa na huo ukubwa haukubadilishwa, akakuwa ukubwa. Kile umeona mbingu zikishangaza. In Jesus. Enda na imani. Wow. Msilete jamani uzao kusema basi nibadilishie mtoto. Hii ni neema tu imemshukia sasa. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. We want to worship now.